Nimegundua ni sawa na jipu, alifichiki mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu, alifichiki mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.
Shemeji, nakwambiaje? Huo ujauzito wako ulionao mpelekee yule jirani yetu mpangaji yule. Yule kibonge mweupe yule mfupi yule. Sio ujauzito wa Emu. Mimi nakataa. Umesikia? Yule ni mtu wako, ni mpenzi wako. Unajifanya unatoka na watu wa mjini hapa, unataka kumharibia ndugu yangu maisha. Na kama ulikuwa na hilo lengo la kuharibu maisha ya ndugu yangu, umefeli. Tumeaga kijijini sisi. Unanielewa vizuri? Kijijini sisi tumeaga. Ikijirudia tena nikakuona na Emu. Halo?
Shemeji basi.
Hey, utanielewa mimi ni nani?
Basi shemeji.
Baki na mjengo wako.
Wewe ushatoa shamba. Hizi ndio kuni umeleta. Unatupa vitu hivi. Unajua kama wewe ni nguzo yangu. Wewe ndiye nguzo yangu. Sina nguzo nyingine ambayo mimi ninaiegemea kama wewe. Kwa hiyo ukiteleza, umeniteleza pia. Hapa ndio nyumbani kwetu. Kumbuka nilikwambia mapema sana kwamba maisha yangu mimi na ya kwako yako tofauti, lakini naomba kwamba uling'ang'ania
Shikamoo mzee wangu.
Ah, marhaba, hujambo?
Mzee wangu yani mambo mabaya kweli.
Mabaya?
Sasa mzee wangu, unajua binti yako katoroka na yule jamaa.
Ndio.
Wameenda kijijini kwao hapa jirani.
Kwa hiyo yupo kazini?
Hayupo. Jamaa katoroka naye kabisa, kaenda naye nyumbani kwao.
Kijijini wapi?
Si hapa kijiji tu cha karibu karibu hapa.
Ah, okay. Nashukuru. Sasa ngoja napanga mipango ya kumfuata kijijini.
Haya mzee wangu.
Hakuna shida kijana.
Haya asante, nashukuru mzee.
Haya. Hizi tu pesa.
Odi hapa. Odi. Ah.
Ah, Dizo.
Mheshimiwa.
Jamani.
Ndugu yangu, upo?
Nipo.
Ni wewe?
Dizo.
Eh bwana.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu. Mambo anaendaje?
Karibu sana. Tupo kabisa.
Kijijini hapa.
Nzuri.
Ndugu yangu umebadilika.
Karibu sana.
Umetoka poli lini au?
Ah, nilikuwa nataka nitoke sasa hivi.
Eh, unatengeneza shoka hilo.
Eh, mwanangu acha. Si piga mkaa huko. Huko napiga mkaa sasa hivi.
Aisee. Ndugu yangu.
Eh.
Ah, shemeji.
Karibu.
Asante, habari ya wewe?
Salama.
Mzima wewe?
Tupokee mzigo wetu.
Ah, angalia kuna vitu vya kuvunjika vunjika humo. Kwa makini sana.
Eh, asante jamani.
Eh bwana.
Dizo. Karibu tukae.
Asante ndugu yangu. Da. Aisee. Ni muda.
Siti. Siti. Leta kitu basi. Tukae.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Mambo yanaendaje?
Tupo.
Ndugu yangu kijijini pamebadilika hapa.
Aisee.
Kipindi natoka pale hakukuwa na nyumba zozote hapa.
Eh, sasa hivi mzee Charles kaamua.
Shemeji vipi?
Safi, karibu.
Unaonaje mazingira yetu haya? Aisee.
Poa. Simetokezea hapo. Simuona mjengo. Mzee Charles, mzee Charles huyo.
Pamebadilika kweli. Ndo kajenga hapo.
Eh. Alilima mpunga akamaliza nini?
Kainua mjengo.
Akainua mjengo.
Shemeji, sasa hivi ni maembe tu kijijini ushapazoea hapa. Eh? Na bondeni kule vipi sasa hivi?
Bondeni. Mambo fresh. Mambo fresh kule chini.
Aya, na kurudi mjini lini?
Haendi.
Haya bwana, chakanyaga kweli. Kwa hiyo hatoki hapa.
Hawezi kutoka.
Ushazoea huko kijijini.
Sana.
Shemeji, huku ndo kijijini. Huku maembe, sijui nini. Yaani kila aina ya matunda unataka huku unapata. Sio kule eti embe moja 500.
Kweli kabisa.
Ah. Kaka bwana, mimi nashukuru nimefika hapa, nimewaoneni. Sidhani kama nitakuwa na muda wa kupoteza bwana.
Hapa. Hapa. Ndipo alipo mwanangu.
Ndio hapa.
Tayari kweli kweli. Sawa kijana, nashukuru. Yaani nikupe ya chai kidogo.
Utakuwa umenisaidia.
Ili uende na wewe ukajisaidie huko kidogo.
Ah, basi hamna shida mzee wangu.
Sawa? Sawa kijana.
Mimi nikaendelea na shughuli zingine. Kwa heri.
Haya, ufike salama. Asante sana kwa kunionyesha.
Haya poa.
Hodi. Kuna kijana amenielekeza hapa ndio ukaona akina Yemu.
Ndio hapa.
Ndio hapa. Nimemkuta?
Nimemkuta.
Nimemkuta? Okay. Mwanangu huko huko.
Kosa nini mwanangu kuja huku? Emu yuko wapi? Namtafuta Emu ndo amenileta huku. Nimetoka huko mkoani. Namtafuta Emu. Binti yangu kweli unaitwa Emu? Mungu kweli? Ah, nilikuwa namtafuta Emu. Emu njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Hivi kweli wewe kijana wewe ndo unamleta mwanangu huku kweli?
Unifahamu wewe? Mimi ndiyo Rozi.
Rozi? Ndio ulishakuwa hivi? Ah. Ushaharibika. Ulikuwa unaishi vizuri kwangu nyumbani. Shazeeka saa hizi. Oh.
Nilivyotoka kwako nilikuwa hivi.
Ah, mwanangu Moses. Karibu sana.
Asante sana mzee wangu.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio, ndio.
Kwa kweli kiufupi nilikukumbuka, lakini ndio hivyo masomo nayo, lakini Mungu jalia umerudi.
Ndio, yani masomo kweli kabisa mzee wangu.
Kwa kweli umerudi na nadhani utakuwa umefanya vizuri kwenye masomo.
Yaani mzee wangu naweza nikasema kwamba yaani nimejivunia kuwa na baba kama wewe. Maana ni wengi tu walikuwa natamani kuwa na baba kama wewe hivyo ambaye ni mjasiri. Umeona?
Ndio.
Na unaona kila kitu kimebadilika kabisa, baba imekuwa vizuri. Yaani baba nishukuru sana kabisa.
Lakini kawaida, ni kawaida, ni kawaida.
Asante sana kabisa.
Kwa kweli nimejitahidi walau hapa tulipofika. Kwa kweli ni kumshukuru Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa kweli kumshukuru Mungu. Lakini
Unajua kama nilikuwa nimeshasahau hapa nyumbani.
kwa kweli ni muda mrefu. Ni muda mrefu sana umetoka. Lakini nadhani huko masomo utakuwa utafanya vizuri.
Yaani mimi sidhani kabisa baba nimejitahidi.
Nadhani
Na ndio maana nimetanguliza kwanza nishukuru sana kwa kujitolea, kunipeleka shule.
kweli.
Yaani kila kitu ulikuwa ukiniwezesha kabisa.
Yeah.
Yaani naweza nikasema kwamba nishukuru kabisa tena sana baba yangu.
Asante sana mwanangu. Sasa katika mabadiliko haya kuna baadhi ya vitu ambavyo vimebadilika.
Kweli kabisa baba.
Pengine kuna mambo ambayo ulikuwa pengine hukuyaacha, lakini saizi sasa yanaonekana. Saizi tuna mlinzi, lakini tuna mtumishi wa ndani anayeweza kutupikia chakula na kutuandalia na mambo mengine, chakula nini. Kwa hiyo anashughulika, wako hapa hapa.
Yaani wote wako hapa hapa hivi?
Kwa hiyo
Au wametoka kidogo?
wapo, wewe tu niwaite ili waje niwatambulishe kwako na watambue na wafahamu. Makopo,
Na bosi.
muite na Rozi.
Darozi, wewe kuita njoo njoo njoo. Fanya haraka unapoitwa na bosi unafanya haraka. Na bosi. Shikamoo bosi.
Karibu. Marhaba marhaba.
Ndio bosi.
Mkae hapo.
Nikae.
Kaa. Marhaba marhaba. Mkae hapo.
Bosi, yaani ulivyoniita wewe inaenda haraka haraka. Yaani tunaacha kazi ama nini?
Hapana, hapana, mwachi kazi, isipokuwa kama nilivyokuwa nawaambia kwamba kuna mwanangu yuko masomoni na sasa amerudi.
Asante. Ndio. Ndio.
Sasa si vizuri mkamwona tu yupo yupo, inabidi mfahamiane.
Ndio. Hata mimi hilo swala ndio sitaki nione watu wanachezea huku na wewe bosi wangu ushakataza.
Sasa Moses, hawa ndio hao ambao nimekuambia kwamba wanatusaidia kazi hapa.
Naam.
Huyu anaitwa Makopo,
Asante sana.
Ndio mimi naitwa Makopo.
ndio mlinzi wetu hapa kwa ajili ya kulinda usalama wetu hapa, lakini na kuangalia kwamba kusiwepo na kusitokee uharibifu wowote.
Asante sana.
Lakini huyu ni Rozi, ni mfanyikazi wa ndani ambaye anatupikia chakula na kutuandalia mazingira ili yawe safi.
Ndio. Asante.
Na Makopo na Rozi, huyu ndio mwanangu anaitwa Moses.
Karibu sana. Jina kama la babu yangu. Babu yangu anaitwa hilo jina.
Kweli anaonekana mkarimu sana.
Anaitwa Moses. Kwa kweli tumeishi nao hapa vizuri. Kwa kweli wako vizuri, hawana shida yoyote. Na kama unavyowaona, wacheshi, wanapendana vizuri. Kwa kweli nikitoka nikirudi nakuta mambo yako vizuri. Nadhani wewe mwenyewe umefika, inabidi uwaheshimu kwamba hawa ni wafanyakazi wetu hapa.
Kweli kabisa mzee wangu.
Kila mmoja na hadhi yake. Kwa hiyo inabidi unapokuwa na shida, kama unawahitaji, inabidi uwaite kwa heshima.
Asante.
Nao ni wafanyakazi wetu, ndio wanaotufanya sisi wenyewe tukae vizuri hapa. Kwa kweli Roda Rozi huyu ni mpishi wa ndani. Kwa hiyo kama utakuwa na shida, Na lolote kama sipo, mwanangu Moses unaweza ukatoa shida, anaweza kusikiliza, lakini bado na Makopo, ingawa unafanya kazi kule nje, lakini ukiwa na shida ukiniona mtasaidiana.
Ndio. Lazima nikuone. Naelewa. Naelewa sana mzee.
Nadhani hiyo itakuwa imeeleweka vizuri.
Asante mzee.
Kwa kweli Moses, ya mambo yaliyobadilika ni hayo, lakini yote ni kwa usalama na ni sehemu ya mabadiliko ya maisha.
Ndio.
Nadhani haitakuwa na shida tena kwa sasa. Wewe umerudi hapo ni nyumbani, utaishi na hawa, kama sipo kila kitu kitaenda vizuri.
Sawa. Sawa baba, kwanza acha kwanza niseme asante.
Ndio.
Nimeshukuru sana kwa hatua hii ambayo umeifanya. Maana nimetanguliza kusema hapo nyuma kwamba nilivyoacha hapa nyumbani kwetu sio kama hivi nilivyokuta.
Pako tofauti kwa kweli.
Pameshabadilika kabisa.
Mungu amejalia kwa kweli.
Yaani hata mwenyewe nimejisikia faraja. Na
Hiyo yote ni kazi yangu mimi. Nafanya ulinzi.
sasa mimi Bwana Makopo nimeshukuru sana kama jinsi mzee alivyoongea.
Naam. Kweli.
Mzee anasikia sana kwamba nyinyi ni watulivu pamoja na Darozi hapa.
Kweli.
Asante sana na tutaendelea tu kuwa vizuri, ila ningeomba tushikamane kwa pamoja tu kama wandugu, kwa maana siku nyingi mmeishi hapa, kwa hiyo inatakiwa tuwe kama mandugu yani.
Kweli. Haina shida. Haina shida. Sio Rose. Hamna shida. Ndio. Sawa, mimi labda nishukuru
Asante sana.
Sawa, basi mnaweza mkaenda na majukumu yenu kama kawaida.
basi. Nitaki.
Rozi, niletea maji yangu hapo. Kaa kwanza hapo. Hivi Rozi, unajua kupika kweli wewe?
Najua kupika. Kila siku mimi ndo napikia hapa. Si unaona hadi Makopo ananipa kwa ajili ya chakula ninachopika.
Anamuona Makopo amenepa kabisa. Sasa kweli kabisa.
Napendeza kwa ajili ya chakula changu.
Sasa Rozi, lakini angalia kwanza. Na mvalio wenyewe achana mvalio wale nani wana vijijini. Ni hapa. Inatakiwa unavaa kama mtoto wa mjini. Sio nani vitenge vitenge.
Mimi naogopa.
Unaogopa? Unaogopa nini sasa?
Naogopa bosi kuja kuvaa nguo za.
Ah. Ebani, nakwambia hivi, wewe unaishi hapa, inatakiwa wote ambao wanaoishi hapa. Sawa? Wanaoishi hapa inatakiwa wawe kama watoto wa mjini, sio hivi. Hivi kweli hivi. Natakiwa nabadilisha bwana. Kwanza kuna nguo nimekuletea humo, sketi tatu nimekuletea humo. Ingia kwanza ukajipime.
Hapana, bosi akijua.
Nenda ukajipime. Kwa nini unaogopa sasa? Hebu nenda ukaangalie zile nguo. Sawa? Hivyo vitenge hivyo sitaki tena kuviona hapa.
Alifichiki mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu, alifichiki mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.